Dozen Selection.
Mtaa unasemaje?
Bana, mtaa unasema poa na mtaa una appreciate vitu ambavyo ninavyovifanya na unakubali mziki wangu na unapenda movement zangu za hapa na pale juu ya kupeperusha bendera ya Tanzania yangu kuhusu mziki wangu. Yes.
Hivi kuna kitu ambacho umekimiss tangu umeondoka Yamoto Band mpaka right now? Kuna kitu ambacho unakimiss?
Mziki ni ule ule. Hakuna kitu ambacho ninachokimiss kwa sababu bado nafanya mziki. Ningekuwa sifanyi, ningekuwa na miss vitu vingi, lakini kwa kuwa nafanya na bado pia na watu wengine pia ambao nadeal nao katika music na napiga hatua kwa jinsi ninavyosogeza mziki wangu, na uzuri nasafiri hata zaidi pia hata nilivyokuwa Yamoto pia. Kwa hiyo hakuna kitu ninachokimiss kwa sababu watu ni wale wale, hawabadiliki. Bado tunapiga story vile vile, hakuna kitu ambacho cha tofauti. Ya, kama masiara nataniana bado na watu wengi, na kama kucheka nacheka na watu wengi, na kama kusafiri nasafiri na watu wengi. Kwa hiyo ni yale yale maisha bro. Yes.
Washikaji zako tuseme Beka Flavour pamoja na Aslay, si ndio? Still bado una communicate nao kawaida.
Ya kawaida ya tunapiga story. Ya tunapiga story, tunabadilishana mambo mbili matatu. Ya. Ni kawaida.
Kuna comments wakati tunakualika kuja Dozen Selection, tulikuwa tunapita pita kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyingine kibao, si ndio? Watu wanahisi kwamba Aslay amepiga stage kidogo kuliko wewe na Beka Flavour amepiga stage kidogo kuliko wewe. Ukikutana na swali kama hili huwa unajibuje?
Kila mtu ana mziki wake, kila mtu ana fan base yake. Yeye au wao wamekuwa, yani watu muono wao kwa wao siwezi kuwakatalia, ni muono wao. Na kuna watu wengine ambao ukiwaambia kuhusu Enock wanaweza kukutukana kabisa, ni kuambia eti Enock bwana mbona hivi au mziki wake hivi, unajua uendi sio. Mwingine anaweza kukutukana kabisa kwa sababu anajua jinsi ninavyopambana na harakati zangu na jinsi ninavyopambana na changamoto zangu. Kwa hiyo kusema labda wao wamevuma sio fanyaje, wote tunavuma na wote tunaendelea kufanya mziki mzuri, isipokuwa tu tofauti ulikuwa wao walianza kutoa kazi, mimi nilichelewa kutoa kazi. Basi hiyo tu ndio tofauti ambao mimi nauona, lakini vinginevyo kila mtu anafanya base wake. Siwezi kusema labda wao wetu wamenizidi. Hakuna kitu ambacho wamenizidi. Wamenizidi kwa kipi? Na hata vitu ambavyo wanavifanya wao, show hata ambazo wao wanazifanya, wanafanya show sawa, mimi nafanya show sana hata zaidi yao pia. Lakini unajua mara nyingi nilikuwa nafanya hivyo vitu sana, lakini nilikuwa sina watu ambao wako nyuma yangu ambao pia wangeweza kunisaidia. Kwa mfano vitu vingine labda kuweza kushoot matukio, kufanyaje, kuweza kupost, si kufanyaje hivyo, zile movement za hapa na pale nilikuwa nazifanya mwenyewe kimya kimya, kutokana pia sikuwa na watu. Lakini kwa sasa hivi lazima watu wavione vitu ambavyo mimi ninavyovifanya, kutokana tayari na watu ambao still ni watu ambao ni wazuri na wana appreciate kazi ninazozifanya. Kifupi tu management ambayo ninao sasa hivi inahakikisha nini ambacho kinatakiwa kifike pale ambacho kinamhusu Enock. Hivyo
Kuna ukikutana na kitu kina, yani mtu amecomment kwamba ENOCK BELLA ni msanii mkali sana, si ndio? Wewe unasemaje?
asante. Ya, asante. Na kikubwa sijivishi ule umwamba kusema mimi kusema labda mimi najua sana, kwa sababu mimi bado nahitaji kujifunza zaidi. Na bado nategemea ushauri wa watu, nategemea watu pia wanavyo. Mimi huwa mara nyingi pia nafuatilia hata comment. Bwana Enock bwana kuna hiki na hiki, mimi huwa nafuatilia. Nikiona kizuri nakifuatilia kwa sababu bado sijui, nahitaji nijue zaidi, kwa sababu kuna watu ambao wanajua zaidi. Na hata mtu ambaye anajua zaidi ukimwambia bwana unajua sana, anakuambia mimi sijui, nahitaji kujifunza zaidi. Kwa hiyo bado mimi sijui, nahitaji kujifunza zaidi, nahitaji kujua zaidi.
Ulishawahi kutamani kuwakutanisha tena Aslay na Beka Flavour kwenye collab moja?
Sijafikiria. Sijafikiria, lakini bado hizi collab ambazo mimi ninazo hazijatoka bado, nyingi tu. Kwa hiyo nahitaji kwanza kuzitoa hizi. Nikishazitoa hizi baadaye tutaangalia mbele ya safari itakuwaje. Ila kwanza tumalize hivi viporo ambavyo vimebaki. Huwezi kujaza viporo mwisho wa siku akasema da jamaa ukifanya naye kazi bwana nadharau kweli hata haziendi. Lakini bora ufanye kazi zinaenda, watu wanaziona. Na uzuri tayari tumeshaanza na collab yetu ya kwanza. Kwa hiyo still mtaona vingi tu. Yeah.
Ushindani uliopo sasa hivi kwenye sanaa, si ndio? Unakutia hofu kidogo kwa sababu kuna upcomings wengi wanakuja, wanafanya vizuri, wana hits, wanatengeneza nyimbo, wanaandikia watu nyimbo na nini, wanapata popularity na nini. Haikutishii kidogo hiyo?
Hainitishii kwa sababu hata wao pia wanahitaji pia support kutoka kwangu na watu ambao pia wamewazidi. Kwa hiyo wao njia nyingi hawazijui, bado wanahitaji support na vitu vingi kutoka kwetu ili mradi pia tuweze kuwaonesha njia sahihi ya kupita kwa wao ni ipi.
Kwa hiyo na mara nyingi huwa wakati mwingine wanatuuliza kwamba sawa mabraza, kuna hiki na hiki na hiki, tunafanyaje? Wapi ni penye hivi? Kwa sababu unaweza ukawa na management ambayo ina hela sana, lakini haijui jinsi msanii anatakiwa astick pale, akae sehemu. Unajua unaweza ukawa na msanii ambaye labda anaimba sana, discipline yake ikawa ndogo, ikawa sasa nothing, hamna kitu. Unajua kwa sababu tajiri yeyote mwenye maendeleo makubwa waliofanikiwa leo alitengeneza discipline kubwa, watu kumheshimu, na ndio maana watu wanajaa. Leo hii ukiwa na discipline chafu alafu ukafungua ofisi, unamshangaa mwisho wa siku unakuwa mwenyewe mpaka ofisi hiyo inazeeka, uko mwenyewe. Kwa hiyo bado wanahitaji sana support kutoka kwetu, na mimi napenda competition inapokuwa kubwa, wasanii wanapokuwa wengi, ili hata wasanii sisi ambao tulianzaga tusilale. Yaani tusione kama tuko wenyewe, tuendelee kufanya mziki wenye ukubwa zaidi na kuonesha juhudi kubwa. Kwa hiyo sisi kwa jinsi wanavyotupa wao changamoto, ndo sisi tunafanya mambo makubwa, tunashirikiana na watu wakubwa. Uweza mimi nafuatilia sana kweli, nafuatilia wasanii wengi sana ambao sasa hivi wanafanya vizuri na wengi ambao wanakuja wanafanya mziki mzuri sana. Lakini ninachokifanya kwamba hawa sawa wanafanya vile vile kama tulivyofanya sisi. Kwa hiyo hawa wanaofanya hivi inahitaji sisi tuongeze juhudi zaidi. Yaani tuvuke vile vitu ambavyo sisi tulishavifanya, wao ambao wanavifanya sasa hizi, sisi tushavuka pale. Tufanye sasa vitu ambavyo ni juu zaidi ya vile, ili wao waone kwa ukitoka hapa step ya pili ni ile. Ukitoka pale step ya pili uende step ya tatu ni kule. Sasa ndio kitu ambacho ninachokifanya sasa. Ndio maana hata collab yangu ya kwanza nikasema collab yangu ya kwanza nisianzie hapa. Nikianzia hapa hata watu ambao wanatakiwa kuchukua vitu kutoka kwangu, kujifunza vitu kutoka kwangu, wasianzie pale. Wakianzia kule huenda kutakuwa kuna mtazamo tofauti na watu wengi kuwapokea kwa urahisi. Kwa hiyo ndio maana fikra zangu zinaanzia mbali, yani zinaanzia karibu zinakwenda mbali. Lakini sio kuanzia karibu na zikaishia karibu, hapana. Kwa hiyo wao wanachukua pia vitu kutoka kwetu, wanahitaji vitu vingi kutoka kwetu. Kwa hiyo mimi nafurahi ninavyoona watu wengi, wasanii wengi. Na sasa hivi bro, kila nyumba ina msanii, hata mwenyewe pia msanii. Hata msanii sema hujaamua kuimba unanioje, kesho kesho nikishokuta nitakusikia nao pia unaimba.
Basi poa, ikifika wakati nataka kutoa track tutafanya collab, au sio? Mchongo utaenda hivyo. Oya, tulikuona ukiwa na Wyre kutoka Kenya, au sio? Ile issue ilikuwaje? Ulikutana naye kwa sababu ya project ama ulienda kumsalimia, mlikutana tu kikazi?
Wyre nilikutana naye wakati wa project za tour. Nilikuwa nimeenda Nairobi kwa ajili ya media tour. Ya tena ngoma yangu ilikuwa ya Wewe Nani. Nilikuwa nimeenda kuifanya hiyo. Lakini sasa katika interview yangu ya mwisho wakati tunamaliza ndio nikakutana naye wakati natoka kwenye interview, yeye anaingia mimi natoka, tukakutana mlangoni. So wakati nakutana naye nikamwambia, "Hey bro, vipi?" Akamwambia, "Hey bro, wewe huku tena? Vipi?" Nikamwambia poa. "Hey mara da, sasa inabidi tuongee." Nikamwambia sasa tupange meeting, tukae chini tupangilie, tujue nini ambacho tunataka tukifanye. Usiondoke bure na usiondoke bure bro. Mimi siwezi kurudi Tanzania bila wewe tu, bila kukaa pamoja tuka arrange nini tukifanye. Poa. Ikawa ni hivyo. Kwa hapo ndo kwa mwanzo tuka arrange tukakutana studio, na kuna picha ya mwisho niliwahi picha ya kwanza wakati mimi niko na Wyre studio tulipostigi, yani tuko studio na pamoja na producer na washikaji wengine kibao tunapiga piga story. Ni kwa sababu ile siku ni siku ambayo tulikuwa tumearrange ya kukutana tupangilie, ndio siku hiyo ambayo tumepanga. Na hata hivyo hata ule ni producer wake alikuwepo na tukamuelekeza kabisa, hata kama sawa tunataka tufanye project hii inatakiwa ikae mawazo gani, mimi naimba Bongo Flava, naimba raga, nini ambacho natakiwa kifanyike. Tena wao ndo wakatoa hiyo, wakasuggest kwamba ifanyike dancehall, tufanye kazi hivi na hivi. Kwa hiyo mwanzo wa kupatana mimi na Wyre ilikuwa ni kwenye media tour. Nilikutana naye katika tour ya mwisho ya radio. Nikakutana naye hapo, basi hapo ndo kwa ni mwendelezo wa kazi nyingi. Na kukutana na kufanya mambo makubwa mpaka leo unaniona hapa.
Okay, wewe na Wyre mna track ngapi?
Mimi na Wyre tuna track moja, lakini ukiacha track moja bado tuna deals nyingi. Yaani tuna deals nyingi za huu muziki, kuweza kufikisha muziki wetu panapostahili, na pia kuongeza content kwenye muziki, na pia kuongeza kutengeneza kupitia muziki, kwa sababu yeye ana fan base kubwa sana kwao, na yeye anapajua vizuri sana kwao. Yeye anajua wapi kuingiza pesa, wapi kuingiza pesa. Kwa hiyo lazima udili na watu kama wale ili mradi uweze kujifunza vingi kutoka kwao na uweze kupata madini mengine ambayo watu hayajui.
Okay, ENOCK BELLA anahofia nini sasa hivi kwenye sanaa?
Kutengeneza kazi mbaya. Kutengeneza kazi mbaya alafu kuachia watu wakuseme mara nyingi, hiyo mbaya. Yaani kufanya kitu kibaya alafu unahisi unajua kabisa kama hiki ninachokifanya kibaya na nikikitoa watu watachukia, alafu ukakitoa. Hiko sipendi. Kikubwa tu kutengeneza kazi nzuri, project nzuri, kwa sababu Watanzania wananijua kama mimi ni mwanamuziki. Kwa lazima nitengeneze bidhaa nzuri ambayo ikienda kwao iwaletee manufaa. Hata kama mtu ana stress aseme nisikiza kazi ya jamaa mimi na enjoy kweli. Au mtu anahitaji kujifunza kitu hajui, lakini kupitia kazi yangu atajifunza na itamletea manufaa. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho nataka mimi nikifanye. Ikiwa mimi kama kioo, yule ambaye ananitazama kama kioo kwake, natakiwa nifanye vitu vikubwa ili mradi yeye ajifunze kupitia mimi. Kwa hiyo kutengeneza kitu kibaya sipendi bro. Yeah, hiko kitu nahofia sana. Na huwa naomba Mungu mara nyingi aniongezee juhudi za kutengeneza kazi nzuri tu. Yeah.
Wakati tunafanya exclusive interview na Beka Flavour, alisema nyumba yake ile wakati aliopewa wakati mkiwa Yamoto Band, yeye akai kule. Wewe unakaa kule?
Hapana, hapana. Hapana Sky. Cha kwanza iko mbali, na ukiachana na umbali pia ni hata kikawaida unatakiwa uishi sehemu ambayo ni karibu na biashara yako. Unapohitajika saa 12 kwenye interview, basi saa 12 ushafika. Inawezekana saa 12 uwepo kwenye interview unakuja saa 6 mchana. Kwanza unaonekana unadharau, ni jeuri, una discipline. Hivyo watu watakudiscuss kwa vitu vingi. Na ndio maana tunaishi huku. Kutokana ukikaa huku ni karibu na sehemu ambayo tunahitajika tunapokuzia muziki wetu. Hii ndio sehemu za kukuzia biashara zetu. Kwa hiyo hatustahili kukaa mbali. Na ndio maana kule hata mmoja, hakuna mwanamuziki yoyote aliyekuwa Yamoto anaishi kule. Kutokana na mbali, lakini baadhi ya ndugu zetu ndio ambao wanaishi kule. Hilo ni jambo zuri kidogo. Lakini ingekuwa kama zipo alafu hakuna mtu hapa ndani ambaye hata anaishi au hakuna mtu ambaye anamiliki pale, kidogo kwa changamoto. Lakini watu ndugu zetu wanaishi na nzuri, zipo salama. Na juzi kati nilikuwa nimeenda nimepost picha wakati niko kule, tena mkono wangu nimeweka hivi. Ukiangalia tu kwenye Instagram yangu utaiona. Yeah. Kwa hiyo kunaga siku zote baba mwenye gari ile, kuna baba mwenye nyumba. Kwa hiyo nikapost yeah.
Basi shukrani sana. Kwa hiyo cameraman wangu Turano pale ana mkoko lakini ana nyumba. Pole sana bro, ana ndinga nini lakini nyumba ana huyu.
Inategemea, unajua kila mtu ana akili yake. Huwezi ukamtengeneza mtu akili yake ikafanana na yako. Kuna mwingine analala humo kwenye gari, anabadilisha nguo humo kwenye gari, ndo maisha yake tayari kashatengeneza hivyo. Na kuna watu ambao wana pesa sana, lakini mtu anaishi kwenye gari yake umo umo, yeye kitu ajue mambo hoteli sio ni yeye anaishi humo. Kwa hiyo ni vile mtu ambaye anajitengenezea. Ni vile mtu anavyopenda kuishi, anaweza kaa na mkoko lakini ana maji. Kwa hiyo ya ni sawa.
Wanasema baba mwenye nyumba, ukishapata nyumba kinachofuata ni kuoa, au sio? Mwaka huu 2019 bana, mwezi wa ngapi tunaenda tunakimbizana kidogo kabla hajafika nusu mwaka, kuna lolote linaweza kutokea shekhe?
Je, lazima. Lazima, lakini nikikwambia sasa hivi nini ambacho naweza kutokea nitakuwa ni muongo, kwa sababu kila jambo hupangwa, hupangiliwa nini ambacho kitakuwa kifanyike kinafanyika, na wakati mwingine huenda usipangiwe, hata Mungu mwenyewe akapanga la kwake na likatokea. Kwa hiyo kikubwa tu kusubiri na pia kuombeana heri, mambo mazuri yaendelee, vitu vizuri vije, ili mradi pia muziki wetu uweze kwenda, uweze kusogea. Nchi yetu sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nchi yetu sasa hivi kwenye upande wa wasanii, yani hasa nizungumzie upande wetu wa waimbaji, kwa sababu mimi ni mwimbaji, yani tumepiga hatua kubwa. Yani hatua kubwa ambayo ukiingia popote pale unatokea wapi Tanzania, da, yani tayari yani ni balozi kwao. Yeah, ni balozi kwao.
Okay, kwa hiyo sasa hivi kuna track mpya yoyote ambayo utatudondoshea kama surprise ama zawadi kwa mashabiki wa ENOCK BELLA?
Kwanza awali nilitoa Walifuata Jina. Walifuata Jina nilitoa audio. Audio na nilitoa lakini sijaipa nguvu sana kwa sababu mbele yake kulikuwa kuna kazi nyingine ambayo ni hii tamu ya na Waire. Na hivyo tuliweza kuitoa ili kutokana na tulikuwa nje ya muda. Bora kutoa kazi hata iwe audio, lakini usiwe umekaa bure bila kutoa chochote. Hiyo ni mbaya. Lakini nayo video yake itafuata baada ya hii tamu. Kwa hiyo tunaipigania hii tamu isogee, na ndipo tuweze kuleta video nyingine. Na video zetu au ngoma zetu zitakuwa ni zile baki tubaki zile zinaenda, yani hivyo. Kutokana sasa hivi bro, ukichelewa kidogo watoto wamekuacha. Yaani ukijifanya umechelewa tu, bana umechelewa, watu wamekuacha. Na ndio maana sisi tulivyoona tunachelewa tukatoa audio fast ili mradi watu wasione kama tumechelewa. Na uzuri yani hata ile audio imepokelewa vizuri, watu wanaicheza. Ingawa hatujitilie nguvu, lakini watu wanaicheza na inafanya vizuri. Yeah.
Okay, kwenye Dozen Selection leo tuambie ili hebu clear hii hali ya hewa kwamba ENOCK BELLA apendi sana collaboration na wasanii wenzie.
Uongo. Ni uongo kwa sababu hata Waire pia ni mwenzangu. Na nimefanya naye collab. Kwa hiyo sasa kusema sipendi, hiyo ni changamoto. Na bado nina collab nyingine. Na collab za nyumbani hapa zipo 4.
Na hizo collab 4 lazima zitoke. Yaani lazima zitoke tu. Ndani ya mwaka huu lazima zitoke collab za hapa nyumbani kama 3, 4, 5, lazima tuzitoke. Na nyingine za nje lazima tuzitoke. Nia na mazumuni kufanya pia nje ni juu ya kutanua mziki. Lakini ukikaa hapo siku zote huwezi kuona kitu chochote bro. Lazima utoke na nje ili mradi pia hata watu ukifanya kazi, unajua siku zote watu wengine labda ambao hawaelewi, ukifanya kazi na mwanamuziki wengine wa nje mnabadilishana mawazo. Na ndio maana Coke Studio siku zote wanachanganya wasanii kutoka sehemu mbalimbali kwa sababu wanatengeneza picha halisi ya mwanamuziki, mradi kubadilishana mawazo, pia kuweza kutanuana kifikra ya muziki wa mbali. Ndio maana hata sisi tumeweza kuanzia mbali, tumeanzia mbali kwa sababu pia tuangalie muziki wetu hata nje unapokelewaje. Kumbe muziki wetu nje unapokelewa kwa ukubwa kweli, kwa ukubwa sana. Kwa hiyo hivi karibuni pia collab za ndani zitaendelea.
ENOCK BELLA ni mtu wa kujifungia ndani sana, hapendi kutoka na kujichanganya na wasanii wengine, si ndio? Hebu jibu na hii.
Si sana, lakini mara nyingi siwezi kusema nasafiri sana, lakini nasafiri. Kwa mara nyingi ambao natakiwa niwepo sawa nijichanganye na watu, wakati mwingine na kwa kweli sipo. Kwa hiyo inakuwa changamoto hapo, nijichanganye huko afu nijichanganye huko nitoke huko, da kidogo itakuwa inanipa mtihani. Lakini mtakuwa mnaniona sana, mtakuwa mnaniona sana, najionesha ile kusema kujichanganya kweli kwa sijichanganyi hivyo kutokana hata mazingira ambayo hata awali tulikuwa tumelelewa ilikuwa ni hivyo. Na ndio maana ukimuona yaani mwanamuziki yoyote vile alikopea moto, muangalie vizuri. Afuatilia sana maisha yake kama anajichanganya. Kutokana na ile hali ya tulivyokuwa tumewekewa misingi kipindi kile na mipaka yetu ilikuwa imetupa changamoto sana hata pia kuzoeleka na watu wengine. Na ndio maana ikawa tunaonekana kama tunalinga, yani da jamaa wakitokea wanajisikia sana, kumbe mazingira ambayo tulikuwa tumewekewa design hiyo. Lakini bro, still muda wote tutakuwa na ukitaka kuniona muda wote, yani mimi unaniona tu. Yaani hata wewe ungenipiga simu njoo tupige story, mimi ningekuja kwa sababu nahitaji hivyo, nahitaji sasa kutengeneza sana ukaribu wa hali ya juu sana na watu. Na muda wote tutakuwa tunaonekana sana. Lakini nikiwa na safari basi hatuwezi kuonana. Lakini nikiwa nipo hivi na hivi, kwa sababu nimerudi si muda mrefu sana, ndio maana nikaona si mbaya nipite kila maeneo.
Wanasema uko mbali sana na kiki na ndo kitu ambacho kinakufanya kuchelewa kufika juu. Unaamini kiki?
Kiki mimi nachoamini kwamba ni kwenye maandalizi ya jambo. Na maana kwa mfano kiki zipo sawa na watu ambao wamezoeleka kufanya kiki, kwa wao mara nyingi huwa ni msaada mkubwa sana, kwa sababu ndiko walipoanzia huko kwenye kiki. Kwa hiyo kiki ni nzuri wakati mwingine, lakini kiki ni mbaya wakati mwingine. Lakini kwa sababu kama umetengeneza kiki ambayo ina maslahi ni nzuri, na wengi wao ambao wanafanyaga kiki wakati mwingine huaga hawafikiri, na maana unakuta madhara na kuga makubwa sana kwenye kiki. Lakini kwenye kiki mimi naamini kwenye yani siamini sana kwenye kiki, lakini ninachoamini kwamba unatengeneza action tu. Yani mimi naamini sana kwenye action kwamba nafanya hivi kila mtu awe tayari na jambo fulani. Iko mimi ninachoamini, lakini kuamini kwenye kiki hiyo changamoto.
Unafurahia jambo gani kwenye maisha ya usanii, maisha ya umaarufu? Jambo gani ambalo unakuwa proud nalo kwa sababu ni maarufu?
Kwanza upate tabu. Upate tabu na kitu chochote. Yaani iko kitu cha kwanza ambacho nafurahia, yaani popote pale. Bwana huyu nani? Kivua mani yangu najua Enoki, mwache bwana, kuna jambo fulani hivi tulikuwa tulifanya. Kwa hiyo kujulikana wakati mwingine ni raha. Yaani ni raha sana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wakati mwingine pia vinakusaidia, unavikwepa wakati mwingine kama kuna jambo labda kuna kwa mfano nizungumzie mfano mmoja. Wakati nipo Kenya nilipata story moja ya Khaligraph. Khaligraph alipita mitaa, yeye sawa ni mtu wa Kayole, lakini kuna mitaa aliyowahi kuingia ambayo ina wahuni sana, lakini jinsi alivyokuwa amevaa kepu nini sio mahudi yale, watu hawakuweza kumtambua, walimkamata wahuni wakaanza kumvuta na mbwa, walimbeba wala kibao. Sasa wakampiga sana pia kelele, oya oya, vipi tena wanagulia vipi? Hata wamemvuta wamempeleka, sasa kwenda naye chochoroni huko kwa yeye jamaa ndo vua saa, wamemvua saa, wamemvua viatu, asabani ndo wamemvua ile ude, wamemvua kofia, kuvua ndo anamuona Khaligraph, bwana bro, hey bwana vipi? Bwana samahani sana bwana, ikabidi amrudishie saa, kama kuna vichenjo alimrudishia. Pole sana, akamsindikiza mpaka sema bwana anastahili kufika. Kwa hiyo ni juu ya umaarufu wake, lakini kwa sababu umaarufu angeweza kumwibia, angefanyaje. Kwa hiyo mimi nafurahia kwenye umaarufu wangu, vitu vingi vinakuwa vyepesi.
Unatumia sana mitandao ya kijamii kupromote Kazi zako na maisha yako binafsi, au sio? Kuna jambo ambalo huwa linakuboa sana kufikia sehemu kumblock mtu ama kumjibu mtu vibaya.
Kuna watu wengine hawakujui lakini wanakutukana. Yaani mtu hawakujui yeye. Unajua mara nyingi hata hii kauli nimsikiaga Marehemu Ruge mara mwisho alisema watu wengi huwa wanakuongelea vibaya ambao hawakujui. Lakini mtu ambaye anakujua hawezi kuongelea vibaya. Sasa kuna watu wao ambao hawakujui wanakutukana wakati mwingine. Yaani umefanya sawa, umetoa ngoma kwamba wewe ngoma yako mbaya sio kama mtu fulani. Ngoma mtu fulani ndo kali sana. Yaani sasa baada kuja kumchunguza, huyu vipi? Matusi kanijazia, alafu bado pia na kejeli. Kuja kumchunguza vizuri, yaani mtu ambaye yuko kilosa huko ndani ndani. Yaani hataka kufahamu lakini ameandika tu ili mradi tu. Na sasa watu kwa sababu wanaona ukurasa wako na kile ambacho kimekomentiwa pale watu wanakiona, wengine pia wanakuwa wanachukua hiyo tafsiri, wanakuwa wanachukua hayo maneno, wanaona kama kweli hata kama mtu hakujui, lakini mwingine ni mgeni kwenye mitandao, unaona kitu kama kile anaona ni sawa, amjue Enock, lakini anafuatilisha, kumbe kweli ngoma mtu fulani ni mbaya, hivi, na anachukua vile vile. Kwa hiyo ni kitu kibaya. Waga watu wale na watu waga na block ili mradi usiendelee. Na wengine unakuta kila utakachokiposti yeye anaandika vibaya tu, kila utakachokiposti anaandika vibaya. Kwa hiyo watu wao huwa siwapendi.
Kuna mchizi alisema wakati tunaandaa maswala ya kumuuliza ENOCK BELLA, akasema hebu tuelezee kidogo kuhusiana na tattoo yako ya mkono wa kulia.
Tattoo yangu hii ni jina la mtoto wangu. Niliandika kwa sababu mtoto wangu ni mtoto wangu wa kwanza. Alafu pia nampenda sana. Nimeandika Raymond. Nampenda sana mtoto wangu na sasa hivi yuko school. Yaani nampenda na kutokana nilibarikiwa, yani yule mtoto wangu kwanza akiwa kijana mdogo. Kwa hiyo mapenzi yangu kwake yakawa ni makubwa. Yaani huwezi kunizungumzia kitu chochote kuhusu mwanangu. Yaani kitu chochote. Niko tayari kufa kwa ajili yake. Ndio maana napambana sana. Sikubali kudelay kwenye kazi zangu. Na ndio maana unaona daily mimi napambania mziki wangu niweze kuusogeza. Yaani iwe si lazima uelewe tu na nakulazimisha ili uelewe. Kwa hiyo ndio maana hata hii dhumuni la kuandika hapa kumbe nisimsahau popote niwe naye. Yaani hata kama yupo mbali ninapoandika nilipokuwa na hii tattoo najiona niko naye karibu. Ulivyoniuliza tu nimemtaja na niona faraja kweli kwamba niko naye mwanangu karibu. Kwa hiyo ni jina la mwanangu ya.
Shukrani kwa muda wako brother.